Hello dear friends, kwenye Lili Talk leo tuna story ya tupo kwenye sehemu ya kwanza ya ukoo wetu. Iko hivi, katika kila familia au ukoo mmoja wa yani katika kila familia au ukoo mmoja kuna mtu ambaye yupo kwa ajili ya kukomboa familia. Na huyo mtu anaweza akawa bora zaidi katika vitu vifuatavyo. Anaweza akawa bora zaidi katika pesa, anaweza akawa bora zaidi katika elimu, anaweza akawa bora zaidi katika mali, anaweza akawa bora zaidi katika kipaji. Namaanisha mtu huyo ambaye ameandaliwa kuja kukomboa familia anaweza akawa bora zaidi katika vitu hivyo: pesa, elimu, mali, kipaji. Sasa inapotokea pale mtu huyo ambapo yani anakuwa yani ni wa kutaka kubeba ile mizigo yake ya familia yake ambako anakotoka, akisubiri kwamba shukurani, akisubiri kwamba ipo siku moja wale wenza wa familia au wale wanafamilia ipo siku watamwambia asante, inakuwa ni shida sana. Ndio maana wanasema kwamba toa, toa, kutoa ni moyo, toa usingoje shukrani, wema hauna risiti. Kwa mpendwa, leo nataka nikukumbushe kwamba hakuna atakaye jali zaidi hakuna atakaye jali zaidi ya kitu unachokifanya. Huyo atapewa hiki, huyo atapewa kile, lakini wote watasema kwamba kwa nini mimi nipewe hiki? Zaidi tu itakuwa ni lawama. Kwa unachotakiwa kufanya, usitende kitu kwa kutegemea mategemeo fulani au tegemezi fulani kwamba nikitenda hivi basi kikiwa hivi itakuwa vizuri zaidi ya kitu nachokifanya. Kwa Waswahili wanasema kwamba wema hauna risiti. Kwa ukiweza tenda nenda zako, usingoje shukrani. Kumbuka kuwa the problem of being a lion in a jungle, there is no one will ask you in the morning what are you doing. Kwamba lile yani Mwingereza mmoja aliwahi kusema kwamba tatizo la watu wengi tupo kwa ajili ya vitu fulani baada ya kutenda kitu. Sasa wengi wanakuwa wana be disappointed, yani wana be confused, kwa sababu umetenda kitu nategemea kitu, usipokipata inakuwa shida kwako, kwa sababu itakupelekea uwe na mawazo mengi. Ndio mzungu mmoja akajitokeza akasemaje? The problem of being a lion in a jungle, there is no one who will ask you in the morning what are you doing. Kufanya kadiri ya uwezo wako, fanya kadiri ya moyo wako unataka ufanye vile, usifanye kwa ajili ya watu. Kwa tunapokosea ni sehemu moja tu. Tunapokosea ni sehemu moja tu, kiasi. Tenda lakini uwe na kiasi. Muuza vitumbua mmoja aliwahi kusikia akisema kwamba wema usizidi uwezo, na unajua kilichomkuta ni nini? Aliambiwa na wale wauza vitumbua, sisi ndo tunanunua vitumbua kwako. Sasa wewe unapotuambia wema usizidi uwezo, utatupa nini na hivi vitumbua vyako vya mia mia? Lakini hapo kuna somo. Kuna somo, nadhani nimepata kitu. Wewe unapotaka kufanya kitu usisubiri kwamba nafanya kitu hiki kwa sababu ya, au usije ukamdharau mtu mwingine. Usimdharau mtu aliyekufanyia kitu kizuri au kibaya. Shukuru kwa sababu yote ni matendo ambayo hata Mungu anajua umetendewa. Just pray for them. Kwa inapokuja kwenye swala la kukomboa familia, fanya kwa sababu Mungu amekupa kibali cha kuwa na hivyo vitu ambavyo uko navyo. Kama ni pesa, kama ni elimu, kama ni mali, kama ni kipaji. Kupitia kipaji utapata hela, kupitia mali ndo hizo hela, kupitia elimu ndo hizo hela, kama ni pesa ndo hizo hela. Fanya vitu kwa kukomboa jamii yako pasipo kutegemea vitu ambavyo vitakuja vikushtue moyo, vitakuja visababishe ugue moyo, vitakuja kusababisha uwe na pressure ya kupanda na kushuka. Fanya kitu kwa sababu umeamua wewe, sio kufanya kitu kingojea shukrani. Ni ajabu sana kwa sababu na wewe kufika hapo kuna nguvu watu wameweka, lakini hawajakudai nguvu yao. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kufanya kitu kwa moyo wako wote mkunjufu, pasipo kujali kwamba mimi nafanya hiki nije nitegemee hiki mbeleni. Watu wengi sana tunakwama katika mambo ambayo tulitakiwa Iwe baya au zuri, tushukuru. Umetenda hivyo, tenda, usingoje shukrani. Ko tenda kwa kiasi. Unavyotenda vyote vile, kumbuka uwe na kiasi. Kiasi namaanisha nini? Uwe na boundaries. Usitende mpaka ukaishiwa ukadhani utapewa shukrani. Wapo watakao kukupa shukrani, lakini wapo watakao kukupa mateke. Asante. Mimi langu ni hilo, ni hilo katika sehemu ya kwanza katika ukoo wetu.